Keti basi. Tafadhali naomba keti, mtoto mzuri. Keti, keti. Niambie, nimesikia kwamba umekuja hapa. Sikuwepo, nilikuwa nimetoka kidogo, nilitoka kwa dharura na RPC. Na nimekuja nikafikia kwenye kesi ya usuluhishi. Kesi yenyewe ilikuwa kama ya kitoto kitoto tu.
Yaani nimekuja hapa hata sijakukuta. Najaribu kukupigia simu yangu, unaiangalia tu. Kweli, hivyo ni wa kunichunia kweli mimi? Nakuuliza jamani, kwa nini lakini hivyo? Nimekupigia simu yangu mara mbili, hata kupokea tu hakuna. Hadi kijana aliyekuwepo hapa akaamua kunisaidia. Nilikuwa naongea na shangazi yangu. Unajua huyo aliyomo ndani ni shangazi yangu. Unajua yeye hakubahatika kupata mtoto. Sasa sisi watoto wa kaka zake ndo nilivyosikia hizo taarifa, ikabidi nije kumuona shangazi yangu. Unajua sijui nini kilitokea tuko kwenye vikoba vyao huko, ndo akawa ameletwa huku. Si unajua mambo ya wazee hata hayaeleweki. Mimi mwenyewe sikuwa hata na taarifa kama yuko hapa. Ndo nilivyopata tu taarifa ikabidi nije nimuone kwa sababu ni shangazi yangu.
Kumbe huyu ni shangazi yako. Da, pole sana, sikuwa najua. Sikujua kama ni shangazi yako. Sikujua kabisa kama ni shangazi yako. Pole sana. Haya mambo yanatokea tu. Mambo ya pesa ndivyo alivyo. Alafu unajua kimekuwa ni kipindi kirefu hata hatuonani. Napiga simu yako hata wakati mwingine hupokei kabisa, wakati mwingine haipatikani. Nashindwa kuelewa kwamba sijui ratiba ya masomo imekubana sana, na natuma vitu vingi sana kwa kwako, hata sipewi mrejesho wa kwamba hata wa asante wa mambo gani. Nashindwa hata kuelewa kwa kweli. Unajua umeniweka njia panda. Imekuwa kama bahati mbaya tu kukutana mimi na wewe. Sasa niambie basi inakuwaje hili swala likoje? Unajua
Naomba umtoe kwanza shangazi yangu. Ukishamtoa shangazi yangu tutaongea, na ukimtoa utanipigia simu. Na hawa watu wakija utajua namna gani ya kuwapanga. Halafu naomba jioni ya leo tukutane. Usisahau hili. Nakuomba lakini unisaidie kwa hilo tafadhali. Ehe, naomba unipe ripoti. Mambo yanaendaje huko? Na lile jukumu mambo yameendaje? Maana tuliongea tu kwenye simu, hatukuzungumza vizuri. Niambie sasa.
Jukumu kwa kweli linaenda vizuri, linaenda vizuri sana. Nashukuru kila mtu amelipokea vizuri, ila isipokuwa tu kwamba nimemwacha Bwana Juma ndo ameenda site kushughulikia ule mpango wa mkakati wa usimamizi wa ujenzi wa ile holi ya mbele. Kwa hivyo ule ukarabati wa mbele Juma ndo atausimamia, kujua bajeti yake na kusimamia ukarabati wa mafundi. Kwa hiyo ndio jukumu ambalo tumempa kama alivyoamrisha Boss Kazora kwamba liwe jukumu lake la kwanza kwa ajili ya kuangalia utendaji wake na nafasi yake ya kazi, kwamba ni vyema akaanza na jukumu hilo kwanza. Bwana Boss Kazora alisema hawezi akaingia kwenye mfumo wa ofisini wa moja kwa moja wa kuingia ndani. Inabidi basi wala washughulikie miradi hiyo ya nje nje kama ya ujenzi, kandarasi na vitu vingine. Kwa hiyo nadhani nimemwacha site.
Aha, sawa. Lakini utendaji wa Juma utakuwa uko vizuri kweli? Maana ninavyomjua mimi sijui, lakini basi tuachane na hayo. Vipi mke wako yuko vizuri lakini?
Kwa kweli enjo wangu wa jambo kabisa. Yaani ni mzima wa afya na anakusalimia kila siku. Yaani kila siku lazima niambie, kamsalimie Malkia Sofia. Anakuita Malkia. Unajua kwa sababu gani?
Malkia, yani Shumile we naye. Kwa sababu gani sana nita Malkia? Ehe, niambie.
Eti kwa sababu we thamani yako iko juu sana. Yaani hata ukipatwa tatizo, familia zote zinapatwa matatizo. Unakumbuka ile siku ulivyopata dharura ya kupeleka hospitali? Yaani familia yetu yote haikutulia, wote tulikimbia tukaja hospitali. Ndo akaanza kusema huyu Malkia Sofia ni nani hasa? Hadi anatikisa mji kiasi hiki, natamani nikamuone. Na alikuja amekuandalia na uji kabisa, japo kupata bahati ya kuweza kunywa. Hicho tu ndo sababu ya kwanza yeye kukuita wewe ni Malkia.
Yaani Shumile wewe utaniua kwa kicheko mwenzio. Huwa nafurahia sana jamaa napokutana na wewe.
Maana watu wengine mumbo kwa ajili ya kuchekesha tu. Aisee Shumile. Ah, basi tu kiukweli. Fanya basi mpango shangazi yangu atoke. Mimi naenda. Lakini jioni ya leo inatakiwa tuonane pia.
Hilo niachie mimi, usijali. Nakupa masaa 4 tu, atakupigia simu, yuko nje tayari. Naomba nilishughulikie, usijali mama, usijali.
Kwa hiyo baada ya hapo ikawaje? Ikawaje sasa baada ya hapo?
Oh, basi sasa wakati mimi najua kwamba tunajiandaa labda twende mahakamani na vitu vingine vifuate. Akawa amekuja yule binti, yule Queen. Queen akawa amekuja akawa amesuluhisha ile kesi, akasema kwamba yeye hahitaji mambo ya kesi. Anahitaji tu mambo yaishe, na akasema kwamba hajashambuliwa. Lakini inaonekana kweli yule mke wangu, mzazi mwenzangu alikuwa amemshambulia na alienda akawatishia maisha pale nyumbani kwao yeye na mama yake. Lakini yule binti nimeshangaa amefanya kitu kikubwa cha ajabu sana, kitu ambacho hata mimi nimebaki najiuliza. Ameamua kuifutilia mbali ile kesi na akasema kwamba yeye hahitaji mambo ya ugomvi tena na wala vitu gani. Yeye anahitaji aishi maisha yake, aishi kwa amani. Mungu ndo anajua kwamba atamlipa kitu gani. Hicho kitu kimenifanya nifikirie sana na nimeogopa sana kwa kweli.
Pole sana. Matatizo huwa yanakuja, lakini kuna jambo moja ambalo inabidi uliangalie. Ili jambo la Queen kafanya jambo kubwa sana, kubwa sana. Unajua hii kesi ya kwenda kumtishia maisha mtu ni kesi nzito sana. Na nashangaa kwa kweli, Queen amekuwa mtu mwema, amekuwa mtu mwema sana. Maana angeamua apate pesa au ajinufaishe kupitia kesi hii, au hata kusumbue amfunge huyo mzazi mwenzako, ingewezekana tu, maana ushahidi ulikuwepo. Lakini pia unapaswa utafute namna ya kumshukuru. Nikwambia kitu, fanya mpango walau uangalie fungu kiasi uweze kumpatia Queen kama asante. Ni mtu mwema, ni mtu mwema sana mzee Rabani. Ili jaribu kulifikiria, japo moyo utakuuma kwa nini ulimwachisha kazi. Sahau yote hayo.
Oh, ni kweli kabisa unachokisema Boss Kazora. Ni kweli kabisa kwamba kuna wakati kweli mtu anaweza akakukera ukamfanyia jambo ambalo na yeye linaweza likamuumiza katika maisha yake. Ni kweli kwamba mimi Queen alinikera sana baada ya kugundua kwamba yeye ndio sababu ya kwanza kuniletea shida juu ya huyu mke wangu ninayeishi naye, huyu secretary. Lakini sasa baadaye tukaona kwamba matendo yake yamekuwa mabaya kuliko maelezo, tukaamua kumwachisha kazi. Lakini kwa ile alilolifanya kwa kweli nimeona amefanya jambo kubwa sana na sikutarajia kama angeweza kufanya yote haya. Nilijua kwamba pengine kwa sababu ya kumwachisha kazi na kupata nafasi hii ya kuweza kupigwa na mke wangu na kutishiwa maisha, angeweza kutumia nafasi hiyo kama kulipa kisasi na kunikomesha mimi. Lakini hilo hakulifanya kabisa. Yani tunajisikia aibu sana, tunajisikia aibu kuona mtu unamfanyia jambo fulani, yeye anakulipa uzuri na anakulipa wema mkubwa sana. Mungu atusamehe kwa kweli.
Ee Mungu nisaidie. Nimechoka kuwa mtu mbaya, kuwa mtu mchonganishi kwa watu, kuwa muongo na mambo niliyoyafanya nyuma. Nisaidie Mungu wangu, nahitaji kubadilika. Kwani Sofia aliwezaje? Hebu ona Sofia kwa tabia zake nzuri, alikuwa ameolewa akaachika, lakini kwa kuwa alikuwa na tabia nzuri, kapata mwanaume mpole, mwenye pesa, tajiri. Hiyo yote kwa sababu ya tabia zake, wala sio kwa sababu ya uzuri wake. Sio kwamba nataka nibadilike ili nipate mume wa kunioa kama Kazora, hapana. Mimi nahitaji nibadilike, nimechoka ya maisha, kwani nimezunguka sana, nimeenda hadi kwa waganga. Mambo niliyofanyiwa huko ni ya kinyama, lakini hakuna chochote kilichosaidia. Mwenyezi Mungu, nimeamua kubadilika. Nipokee mimi mja wako Queen.
Ingia, ingia, ingia. Bwana Katunzi, karibu, karibu Katunzi. Na huyo ni nani tena? Huyo ni nani uliokuja naye huyu? Nani?
Mbona na wasiwasi hivyo? Mbona hajiamini? Shida ni nini?
Huyu nadhani ndo kakangu wa kijijini. Alikuwa amekuja kunijulia hali, lakini kubwa zaidi lililomleta ni kutaka kuja kumuona mtu ambaye anataka kumwoa binti yake, kwa sababu prosesi zote zishakamilika. Kilichobaki sasa ilikuwa ni wewe tu sasa kwenda kujitambulisha huko. Ndio maana ameamua aje moja kwa moja hadi huku. Si unajua watu wa vijijini lazima anakuwa na hofu sana nilivyomwambia aje kituo cha polisi. Lakini hakuna tatizo. Huyu ndio kakaangu, babake mzazi na Ana. Nadhani kama ulikuwa haumfahamu ndo huyu sasa.
Baba mkwe mtarajiwa, karibu sana. Heshima yako bana. Shikamoo.
Oh, marahaba, jambo, jambo.
Si jambo kabisa. Karibu sana. Jisikie nyumbani. Karibu sana, karibu sana.
Huu mpango mimi naona umekaa vizuri sana. The way mnavyosimamia kwa upande wenu na kwa upande wangu, hii kitu tatufanya huyu mkandarasi wetu asipate pahala pa kupitia kwa ajili ya kuleta uvujaji wa pesa. Mimi naona mambo iko vizuri sana, na hasa the way ulivyo giant. Sidhani kama anaweza pata pahala pa kuweza kutufanya ujanja ujanja, au wewe hii unaionaje? Ndio, ni kweli kabisa, ni kweli. Maanake mi najua kila kitu kitenda sawa, kwa sababu usimamizi wetu sisi upande wa kampuni yetu tuko vizuri sana na tunajitahidi sana kushughulikia hivi vitu. Isitoshe pia sisi tuna ujuzi na tuna professional hivi vitu. Kwa hiyo hili jambo haliwezi likatusumbua. Muhimu ambacho tunachokihitaji kutoka kwako ni ushirikiano wa dhati na uwekezaji mzuri baina yetu. Hili ndio jambo kubwa, maanake tuna mpango wa kufanya vitu vikubwa sana hapa mjini, kila mtu apate kujifunza kupitia kwetu. Na najua kabisa kwamba wigo huu utafungua mlango wa watu kuhitaji kupata fursa kama ununuaji wa hisa, ubia na vitu vingine vidogo vidogo. Nadhani huu utakuwa mradi mkubwa wa kwanza hapa mjini na wenye ushirikiano mzuri kabisa wa kimataifa kwa upande wa Kenya na Tanzania. Nadhani hili ni jambo jema sana, ni jambo jema sana na nimefurahi kukutana na wewe. Okay, mimi pia nimefurahi kukutana na wewe, na kama nilivyokuambia mwanzo, nimevutiwa na wewe kuwa rafiki yangu. Ni jambo ambalo nimelipenda sana. Vipi tunaweza tukaenda home? Unaweza ukaenda kwa nyumba yangu walau ukafika walau ukanywa maji basi na kurudisha pia kwa nyumba yako. Vipi, inawezekana hii? Kuwezekana ndio inawezekana, na tunaweza tukaenda nyumbani, hamna shida, lakini sema kwamba itabidi mimi ukaniacha hapo mbele mbele hapo nipite gereji mara moja, ndiacha gari langu wanalifanyia service. Unajua ilileta shida kidogo, ndio maana ilikabidi nije kwa taxi. Kwa hiyo unajua inabidi nipite pale gereji nikashughulikia gari langu ili nisipate shida. Unajua kutembea kwa mguu sio vizuri, na sijazoea kudandia dandia magari ya watu. Kwa hiyo inabidi mimi nipite gereji na majukumu ya kufanya. Ile isingekuwa kwamba napita gereji, tungeenda nyumbani moja kwa moja. Unaweza ukapanga siku nyingine tukakutana. Inaweza kaa kesho au kesho kutwa. Nahisi nitakuwa nipo free, nadhani tutakutana tu nyumbani, nitakuja wala usijali. Ila kwa sasa acha niende gereji kwanza, si unajua.
Sasa vipi, haujaona labda shida ya kuishi na Juma kwa sababu sasa umeshaoa? Maana Juma namjua wakati mwingine huwa hapendi kuishi na watu, au labda ameshabadilika.
Mi nishamzoea tu, ndo hivyo hivyo, hata hajabadilika wala nini, bado yupo na gubu lake lile lile. Unaweza ukashangaa akakuamshia siku moja akakwambia maneno makali hadi ukatamani utoke tu hapo nyumbani. Lakini basi kwa sababu sisi tuna moyo mpana, unaamua tu kuchukulia kawaida. Wewe mwenyewe unajua siwezi, niko kwenye wakati wa kujipanga, siwezi kukurupuka kwamba niende wapi. Nikasema nikapange haraka haraka tena itakuwa ni tatizo. Lakini bado ameshakuwa ni ndugu yangu ambaye nimeshamzoea. Hivyo hivyo tu, akiamka na lake jambo, unamtuliza, unamshauri, maisha yanaenda. Basi ndo tunaishi na njo wangu hivyo hivyo. Lakini tunashukuru maisha yanaendelea kwa kweli. Nashukuru Mungu, siwezi kukufuru kwa sasa. Tuko vizuri kama unavyoniona saizi. Nazidi kuvutia tu. Yani nakwambia nilifika hata ofisini kwetu kule. Yani nakwambia kila mtu ananiangalia mimi tu eti nimenawili, nimenawili.
Ila wewe utaniua kwa kicheko. Kwa umeshanawiri mapema yote hii. Ah, hongera zako bana.
Ndio hivyo sasa.
Nishakuwa handsome ghafla kupitia wewe, kama unavyojua. Nakwambia, kuna vurugu mechi kwenye ofisi ya bosi Kazora. Wale madada wa kazi kila mmoja ananiangalia mimi tu, wananigombania wanisalimie. Mara kaka mambo, kaka wewe ni mstaarabu, kaka wewe ni muungwana, kaka una sura nzuri, kaka wewe unakaa weusi fulani vya amazing. Nami nawachukulia poa tu na ile mikogo yangu, kama unavyojua sisi wa haya hatunaga shobo sana na vitu hivi vya kawaida kawaida. Sisi ni classic bwana.
Eti basi tu kunipa lift ndio ushajiona keki sana, ushajiona wewe wa maana sana. Oh, mbwembwe nyingi nyingi, mara twende nyumbani na nini. Sawa, mimi nyumbani kwako nitakuja. Nitakuja nyumbani kwako, lakini pachukulia poa tu. Kuja nitakuja, lazima nije. Lazima nije. Lakini mimi mwenyewe najiamini. Nishatoka gereji zangu hapa, natembea na gari langu. Ndio maisha yangu haya. Alafu ngoja nikwambie tu kitu bwana Joe. Mimi nimehaso sana yani, au magari nimeyaendesha sana, nimefanya starehe nyingi ambazo hata hutowahi kuzifanya. Starehe ambazo hata Kenya hujawahi kuziona yani. Mimi mbona ni mtu smart sana, ila basi tu najisikiaga tu kufanya mazoezi, kutembea kwa mguu nini. Mimi najisikiaga tu yani. Usinichukulie poa sana. Kwenda zako huko. Unajifanya una nyodo, una nyodo, nyodo kitu gani? Hivyo vitu hizi tushavimiliki kitambo sana, ni tuko vizuri tu. Muone. Kwenda zako huko.